Bringing for us water.
Husna Mohamed, KTN News, Nairobi.
Naam, na hata baada ya Rais William Ruto kulihutubia taifa Jumatano na kusalimu amri kwa kukataa mswada wa fedha mwaka 2024, bado rais na utawala wake yanapitia wakati mgumu kwa kile waandamanaji hapo jana kaunti ya Makueni walitaja kama sera mbovu na gharama ya juu ya maisha. Mwandishi wetu Stephen Nzioka alifuatilia matukio hayo mchana kutwa na akaandaa taarifa ifuatayo.
Kwa upande mmoja, biashara zikiwa zimefungwa. Kwa upande mwingine, polisi wakikabiliana na waandamanaji kwa kurusha vitoza machozi. Siku kutwa waandamanaji walifunga barabara zote za mji wa Wote na mji wa Emali kwenye barabara kuu ya Nairobi Mombasa kwa kutumia mawe na kuwasha moto huku wakitatiza usafiri.
Alituahidi jobs, tuko na mapapers na hatuwezi ajiriwa. Mzee anatoka huko akona miaka 70 ndiye anaajiriwa. Sasa tutakaa hivyo?
Alisema ati ame withdraw finance bill. Those are lies. Anatudanganya. Statement alifanya siku ya kwanza akituambia sisi ni criminals, he showed us his true colors. So right now hatutaki story ati oh finance bill, finance bill. We want that guy to go home.
Tunataka mtu ambaye ako na utu kama Rais Uhuru Kenyatta. Tulikuwa tunaongea na alikuwa anasikia, alikuwa anaona mahitaji ya watu na tulikuwa tunaendelea.
Wafanyabiashara walielezea kuathirika na maandamano haya, kwani baadhi ya biashara tayari zimechomwa moto. Hapa wakimtaka Rais William Ruto kufanya hima na kufanya mazungumzo na vijana wanaoshinikiza ajiuzulu hata baada ya kutupilia mbali mswada wa kifedha wa mwaka wa 2024.
Mimi saa hii nimeathiriwa kwa sababu sijafungua biashara, niko na watoto wako shule, wengine wanasoma na wale wengine ambaye mambo yale ambayo ninafanya sasa yamesimama.
Sina kitu ya kujisaidia, nikijaribu penye naokolea vitu zangu, watu walikuwa wananitupia tia ngazi, wengine wananikanyanga, hata sikuokoa chochote. Saloni yenyewe haina kitu, ilikuwa na manywele zilikuwa zimejaa. Unaona nini, dryer ndo hii nimeshika, sina kitu ya kufanya kazi.
Nafanyanga kazi ya botiki kuuza manguo. Nilikuwa nimeweka tu hapa kwa hizi vioski zetu na nilichomekewa kila kitu. Kutokea sikuona kitu yoyote, hata sikujua kama kulikuwa kioski.
Saa hii mali yangu yote imeteketea, makompyuta zangu, mazimu za watu, kila kitu imeteketea, mpaka mali yangu, kioski yangu haiko.
Pamoja na kuleta uchafuzi wa miji Makueni, maandamano haya yanaendelea kusababisha uharibifu wa miundombinu ikiwemo barabara. Kutokana na maandamano haya, mtu mmoja anauguza majeraha ya risasi kwenye hospitali ya rufaa ya Makueni, huku ikidaiwa alipigwa risasi kwenye kiuno. Ni maandamano ambayo siyo ya vijana pekee, ila hii leo katika mji wa Wote ni maandamano ambayo yameleta watu kwa jumla. Steven Nzioka, KTN News, Wote, Makueni.
Naam, kutoka maeneo ya Makueni, mtazamaji, tuelekee maeneo ya Nyanza ambapo watu wanne wanauguza majeraha kule Migori baada ya kupigwa risasi wakishiriki.